Tafadhali kabla ya kutazama video hii, chini kabisa utabonyeza neno subscribe na kisha utaendelea kuangalia video yako. E bwana, leo tunaendelea kuongelea issue za bwana mzee mzima Diamond Platnumz ilionekana kwamba katika mitandao ya kijamii akiongelewa sana, kwamba tuliona kwamba ili sakata la kina Harmonize na Rayvanny lilivyotokea. Diamond Platnumz alionekana kwamba akiwa kimya, hakutilia comment yoyote wala neno lolote kuhusu issue kama hizo, na tunavyojua kwamba bwana mzee mzima Rayvanny yuko katika mikono ya Diamond, na bwana mzee mzima Harmonize hayuko katika mikono sasa hivi ya Diamond, lakini bado inaonekana kwamba hata sehemu nyingi anakuwa anapokuwa anafanya kazi zake anajaribu kumtaja mzee mzima Diamond kwamba atazidi kumheshimu kwa sababu yeye ndo alikuwa kama mlezi wake, mzazi wake. Sasa katika comment mashabiki wanaongelea kuhusu kwamba mzee mzima Diamond yeye kama mzazi sio vizuri kukaa kimya kwa sababu wale bado ni watoto, na watu wanalalamika kwamba wale watoto wake wale wa kuwalea katika maadili pindi akiwa nao katika ndani ya WCB. Hiyo ndio kilichoonekana kwa mashabiki kwamba wakilalamika kwamba watoto wa Diamond wameenda sivyo ndivyo kabisa. Tukifuatilia kwamba huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, pengine labda mzee mzima Diamond hakujihusisha kwa sababu mambo kama hayo, kwa sababu tunaona kwamba issue hizi zilitokea siku chache kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa hivi tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, labda pengine Diamond ameshindwa labda kujihusisha katika sakata hilo, malumbano ya hapa na pale, kwa sababu labda ya kuheshimu mwezi na mambo mengine kadha wa kadha, lakini watu wamekuwa wakilalamika kwamba Diamond ni mzazi wa bado wa wale watu waliokuwa ndani ya WCB, kwa ilipaswa labda aongee, maana kwa sababu Diamond yeye ni mtu mkubwa, ni brand kubwa, pengine labda yeye angeongea au angeongea neno la msamaha, pengine issue kama ile pengine ingeweza hata kutulia, kwa sababu tunaona kwamba hata issue kama hiyo BASATA aliingilia kati kuongelea jambo hilo. Kwa Diamond mzee mzima pengine angeongea kuombea hata neno la msamaha. Kwa watu ndio waliongea mambo kama hayo kadha wa kadha. Asante sana. Hii ni Motomoto Live TV, usisahau kusubscribe. Asanteni.